Sijakurupuka usingizini kisha nikakupigia. Niko na akili zangu timamu, usinifiche Frank. Naomba unipe jibu sahihi. Mimi ni mtu mzima naongea nachojua. Frank akatulia wakati huo mamake anaendelea kuongea. Leo nilikuwa nasafisha chumba kile mlicholala usiku ule baada ya kutoka kwenye fungate yenu. Kuna vitu nimeona. Sentensi ya mamake ilimaliza kila kitu. Frank alipokea kama gunia la nyembe lililomwangukia kichwani. Akashindwa aubebe mzigo yeye ama aseme ukweli kuhusu mkewe. Wakati huo simu yake ilikuwa imeingiliana na Bonge alikuwa anampigia wakati huo huo. Hapa mdau ndo tulipoishia kwenye sehemu ya 7. Kawili Story Killer nipo hapa tena kwa ajili ya kuendeleza story yetu nzuri, Mke Wangu Anapenda Ndumba. Nikukumbushe mdau, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwenye ukurasa wangu wa YouTube Stories za Dastan. TikTok unapatikana kwa jina Dastan Kawili. Kule natupia vipande vifupi vya simulizi. Basi nakuomba mdau usitoke, naendelea kutembelea kwenye hizo kurasa nilizotaja. Simu ile ilipigwa kama dharura, lakini Frank alichukulia kama mwokozi aliyemjia sahihi kwa wakati sahihi ambao yeye alikuwa na shida. Akaitumia kama njia ya kukikwepa kiroba cha maswali mazito ya mamake kilichokuwa kinazidi kumkalia kooni. Unachosema na kuelewa sana mama, ila samahani, sema kuna mtu anapiga hapa, nipe dakika moja niongee naye, nitakurudia. Aliongea Frank huku anakata ile simu ya mamake, huku anapokea ile simu ya Bonge iliyoingiliana kwenye simu ya mamake. Wakati huo pazia la mlango wa chumbani kwake lilikuwa linafunuliwa. Osmunda mkewe alikuwa anaingia. Ni baada ya kuchoshwa na upweke baada ya yeye Frank kumsusia sebule. Wanaume wa aina yako kuzaliwa sasa mmekosewa. Ilibidi mzaliwe kipindi kile cha kina Zinja Slopas. Osmunda aliongea kwa utani kabla hajajua mumewe anaongea na simu. Baada ya kujua akatulia na kukaa kando yake anasikiza yale maongezi. Lile dili limetiki bwana, aliongea Bonge kwa mbwembwe ambaye ni bosi wake na Frank. Hali hiyo ilimfanya Frank atabasamu, akajitikisa na kujiweka sawa pale kwenye kiti. Ehe, usiniambie. Kwa hiyo unasemaje? Anasema mchongo utapigwa karibu mwezi mzima. Mtaongozana naye hadi chimbo lake. Kazi yenu itakuwa ni kuyatoa mahindi shambani na kuyapandisha njiani. Huku kuna jamaa atakupokea na kupakia kwenye semi kwa ajili ya kusafirisha. Hivyo tu ya kibosi kabisa. Tena nalipa kizungu. Hapo mambo safi. Ila sasa sio kwa sababu mchongo unalipa ndio kufanya kuanza kutafuta kamchepuko kule kijijini. Nitamwambia shemeji. Umeanza zako bwana. Tukutane kesho asubuhi, nitakuja ili unipange. Hamna noma. Frank aliongea kwa anakata simu ile ya bosi wake. Akatulia kidogo. Akameiweka kando, lakini baadaye akaichukua na kuizima, maana alijua ikibaki hewani itamletea balaa, hasa kwa yale mazito aliyotaka kuambiwa na mamake. Osmunda alicheka baada ya simu ile kukatwa na kimya chake cha muda. Kipi unacheka? Aliuliza Frank kwa anamtazama. Naye kwa mbwembe aliweka mikono yake kibosi. Usoni ana tabasamu la bashasha. Umeshindwa kutoa sadaka, hata kushukuru. Nishukuru kwa nini? Mambo yanajipa mwenyewe, wewe huoni? Frank alitabasamu na kugeukia ukutani. Kisha akamtazama tena mkewe. Najua unataka niseme dawa zako ndo zimesaidia. Lakini jua mchongo niliongea na Bonge mapema kabla ya harusi. Osmunda akafyonza. Kama mliongea mapema, kwa nini dili alikutiki? Mpaka nije mimi na mkoba wa bibi ndo mambo yanaenda sawa. Frank akashusha pumzi yake na kumwambia, basi tufanye ni mkoba umesaidia. Mke wangu, kesho inabidi nikutane na Bonge. Mambo yakikaa sawa, jioni ama kesho kutwa naanza safari.
Itachukua muda gani huko unakoenda kufanya kazi? Aliongea Osmunda huku anajing'ata kucha na meno. Huenda mwezi mzima. Hapo Osmunda akamtazama mumewe kwa uso wa mapenzi. Utaniacha na upweke na hofu ya kuwa mwenyewe, nitakumisi sana. Hata mimi pia, ila sina budi kwenda, maana hiyo ndio njia ya mafanikio. Frank alimshika mkewe na kumlaza kifuani. Nakuombea Mungu akulinde muda wote nitakao kuwa kwenye safari, aliongea, lakini mkewe hakuitikia. Aliinua tu sura na kumtazama. Nawe pia mkoba wa bibi kutangulie huko muda wote utakao kuwa mbali ukifanya kazi. Mkoba baki nawe, kwangu Mungu anatosha. Baada ya kuongea Frank, mke wake alisonya naye akaamua kupotezea kwa sababu hakutaka kuibua tena mgogoro. Baada ya siku mbili Frank alisafiri kama alivyoaga, akaenda kuipambania ile kazi aliyounganishiwa na Bonge, mmiliki wa gari ile ya mizigo anayofanyia kazi. Alipomaliza akarejea tena Nzovela nyumbani kwake. Muda huo tayari mwezi mzima ulikuwa umeshapita. Siku hiyo alifika jioni, taa za mitaani zikiwa zimewashwa tayari. Anagonga mlango wa sebleni kwake, anakuta anafunguliwa na kikongwe. Shikamoo bibi. Frank alisalimu, lakini huyo mzee aliendelea kumtazama katika namna ya kumtafakari. Akampandisha na kumshusha. Shika adabu yako we kijana wa kirokole, aliongea yule bibi. Wakati Frank anapewa jibu, macho yake yalikuwa usoni kwa mtu huyo. Kumbukumbu zikampeleka nyuma siku ile ya harusi, wakati bibi yule anatambulishwa kama mama mzazi wa babake na Osmunda. Baada ya kumtambua ndo akatoa mabegi yake na kumsalimia vizuri. Una bahati umenijua mapema, ningekupiga faini, aliongea yule bibi huku anageuka na kuita, we kijiwe, njoo mpokee mume huko, aliongea yule bibi. Frank akawa anajiuliza sasa huyo kijiwe ndo nani? Ila baada ya muda ndo anashangaa Osmunda anakuja akiwa amevaa rubega, kanga nyeusi kama ya yule bibi. Akaja kwa bashasha na kumkaribisha Frank. Eti anashangaa kukuita we kijiwe. Hebu mwambie mjukuu, hili jina umelipataje? Yule bibi aliongea huku anakaa kwenye kochi wakiwa wameingia pale sebleni. Osmunda akamgeukia Frank na mabegi yake aliyoshika mkononi. Kwa kifupi, hili ni jina la kitaalamu. Baada ya kuongea yule bibi alidakia, yaani katika wajukuu zangu huyu ni balaa kwenye mambo ya madawa, anajua hadi anaboa. Atulia kisha akaendelea, umepata jembe hadi nakuonea wivu. Ndio sababu ya kumuita kijiwe. Yaani kikiwekwa kwenye manati ukosei. Wakacheka wenyewe mtu na bibie. Nashukuru kwa kujua hilo, Frank aliongea. Kisha akaendelea, nashukuru sana kwa kuja kututembelea. Jisikie upo nyumbani. Frank alimkaribisha bibi yake Osmunda huku anampa mkono. Asante, nishafika. Bibi yake Osmunda aliongea hivyo kwa anamwangalia Osmunda kama kuna kitu anaongea kwa lugha ya macho. Tumwambie? Aliuliza hivyo bibi yake Osmunda. Anamtazama kwa macho kwa lugha ambayo wanaijua wao. Niachie mimi, naweza nikamwambia au nikamwacha aone mwenyewe, aliongea Osmunda kwa anaingia chumbani na yale mabegi. Frank akabaki kwenye sitofahamu, akajiuliza ni kitu gani hicho anachoshauriana kumwambia, ila kama kupotezea akanamfuata naye anaingia chumbani alikwenda mkewe, maana alitaka apunguze nguo kabla ya kujipumzisha. Wakati anatokea kwenye korido chini alikuta unga mweusi na mweupe umemwagwa, pia michoro iliyokaa kiajabu ajabu imechorwa kwenye ile sakafu kwa kutumia chaki. Pita tu, hiyo haina madhara kwako, aliongea bibi yake Osmunda baada ya kuona Frank anasita kupita kwenye ile korido. Basi akaanza kupita taratibu kuwa na wasiwasi, anatembea kwa tahadhari sana.
Anaifuatisha mchoro ambayo ilienda kukomea chumbani kwake. Anaingia kule ndani ndo anakuta kuna begi. Begi ambalo sio geni machoni mwake, lakini si la mtu anayeishi hapo. Akaanza kujiuliza, ina maana mdogo wake ameletaje begi lake nyumbani kwake, tena chumbani? Najua umeshtushwa na mengi mume wangu, wacha nikwambie. Yote ni mazuri na yana faida kwetu, aliongea Osmunda huku anaweka mizigo ya mumewe, kisha akamsogelea na kumkumbatia. Nikumisi sana, ila wacha mimi na bibi tumalize kazi ambayo imemleta. Akitoka ndo tutasabaiana vizuri, aliongea Osmunda. Baada ya hapo akaongozana na kwenda kukaa pembeni ya kitanda. Frenki aliita Osmunda na akamgeukia na kumtazama. Devota mdogo wako nipo naye hapa. Ulipoondoka mimi nilishuka nyumbani. Bibi akanipa dawa ya kumsaidia mimba yake inamsumbua. Baada ya kumpa naona ile dawa ikamsumbua ikamletea shida kidogo. Akatulia Osmunda, akabaki anamtazama Frank ambaye naye alikuwa ametulia. Endelea na kusikiliza. Sawa. Inaonyesha upande wa mume wake ndo hawataki azae. Pia wamejua kuwa tunataka kumpa tiba, ndio maana bibi amekuja tusaidiane. Frank alitulia na kubaki anatikisa kichwa. Usijali, atakuwa sawa. Hapa tumeunganisha mikoba miwili, wa kwangu ule na umiliki mimi na ule wa bibi. Kwa hiyo hatoki mtu hapa mpaka kieleweke, aliongea Osmunda kwa kujiamini, huku anapiganisha ngumi na mkono wake. Devota mwenyewe yuko wapi? Aliuliza Frank. Usijali, ipo chumba kile cha wageni tumekitenga kwa ajili ya matibabu. Hali yake ipoje? Aliuliza Frank kwa anainuka. Hata usiwaze, kule analala na bibi mtaalamu mwenyewe, zinapigwa dozi za uhakika. Yaani akilala nyungu, akiamka nyungu. Haina kupoa. Tumeshatimua majini 15, yamebaki mawili. Sawa. Frank alitikia, lakini ile itikia yake haikutoka moyoni. Mpaka sasa hamu ya kumuona mke wake ikawa imemkata. Siku ile alishindwa kufungamana naye akiwa amelala kama ncha za sumaku zinazokinzana. Mboni za macho yake ziligoma kujifunga ili alale. Alikesha anatazama dari huku anawaza. Anawaza ni ndoa gani aliyoingia. Mpaka sasa aliona yupo sahihi kusema alijichanganya. Kabla ya kuingia ilimhadaa kwa mavazi ya uzuri, ila baada ya kuingia imemvua viatu na kumtupia peku kwenye shimo la makaa yanayowaka. Haina afadhali wala hakuna dalili za kupona. Imekuwa kama muuguzi ambaye kila siku anapewa taarifa mbaya za mgonjwa wake. Siku za hivi karibuni amekuwa akiishi maisha yasiyo yake. Tangu siku ile mama yake alipompigia na kuonyesha dalili za kutaka kujua anayopitia. Amekuwa apokee simu zake. Anaogopa kujitetea, maana majibu yake yanaweza kuwa chanzo cha vita mpya. Asubuhi kulipokucha, Frank anatoka ndio anamuona mdogo wake akiwa anapita sebuleni. Akawahi kumuita na kumkalisha. Alifanya kumforce japo yalionyesha kutotaka maongezi naye. Alikuwa ameisha sana mwili mdogo wake. Huhitaji kuambiwa kuwa mgonjwa, mwenyewe ukimuona tu utajua ni mtu aliyezidiwa. Devota, unataka unipe lawama kwa nimekuingiza kwenye shimo la kalaa bila kukutetea? Aliongea Frank, lakini Devota hakujibu, aliinuka. Frank akamfuata na kumkalisha kinguvu, maana ugonjwa alionao haukumwachia hata nguvu za kuweza kupambana na mtu. Hapa sijaja kwa ajili yako, nimekuja kwa ajili ya mambo yangu, au kosa kuwa ndani kwako, aliongea Devota, sauti dhaifu lakini ina hoja zenye nguvu hizo za kupenya kwenye moyo wa Frank uliozidiwa na majeraha. Hebu niambie Osmunda, kosa langu kwako ni nini? Frank aliuliza kwa anainuka.
Akasimama mbele yake, pengine labda atazingatiwa, lakini majibu ya Devota bado hayakuwa na urafiki naye. Kwenye ndoa napitia mengi, wewe hujui. Hata nikikwambia huwezi nisaidia. Niache tu. Hapa sijafuata mke wako, nimefuata tiba. Frank akatulia kidogo na kumuuliza, mumeo anajua kuhusu hili? Devota hakujibu. Aliinuka taratibu na kanga yake alijifungia kifuani, miguu inatetemeka. Hakuna anayejua, ndivyo alivyojibu. Baada ya kujibu, Devota alipiga hatua moja kisha mbili tatu mbele, akatulia na kumgeukia. Akamgeukia kakake, sema, msaada utakaonifanyia na nikakuona amana ni kuitunza hii siri. Hali yako ni ya kwenda hospitali, hapa nyumbani kuna msaada gani? Mambo yakiwa mabaya, unafikiri wazazi na watu wengine watanichukuliaje? Frank aliuliza. Lakini wakati huo hali ya Devota inabadilika, anajishika tumbo na damu zinaanza kumshuka miguuni mbele ya kakake. Mpenzi msikilizaji, hapa ndo tunaishia kwenye sehemu ya 8 na tupo karibu mwishoni mwishoni. Nikukumbushe tena usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare channel yetu ya YouTube Stori za Dastani kwa ajili ya kupata vitu vizuri. Kutakia siku njema, asante.